What is happening YouTube mazee, karibuni sana to another piece of Umbea. It is a new day, a new episode. Of course, tulisema that hapa ni nyumbani. Kama umekuwa ukiwatch previous post, we imekuwa kivumbi, imekuwa dry. I don't know what it is. But guys, I managed, mliniambia nitafute mwenye ploti na mimi ni nani, sibahatishi hata kidogo, lazima nimtafute. Hapa ni nyumbani, ndio tujue kulianza vipi, mtoto ashaipatikana, maybe caretaker wanapelekana vipi, that is all. But guys, karibu sana, make sure to subscribe, like, comment and share. Hapa ndipo. Vipi vipi, uko salama?
Mzuri sana. Eh, kabisa.
Mungu anasaidia. Nikuite nani ama mama nani?
Mi naitwa Mama Joy.
Oh, Mama Joy.
Yeah.
Oh, nimesikia, unajua vile nimekutafuta, kukutafuta, kukutafuta, kukutafuta.
Mm.
Na pia wewe tukipatana ukaniambia umenitafuta, umenitafuta.
Yeah.
Na mimi sijui kunaendelea namna gani. Ningependa kujua hapa hii plot ni yako ama ni fununu tu tunasikia?
Yeah. Hii ploti ni yangu.
Aha.
Yeah.
Na kulienda aje? Siwe si wewe mwenye nasikia nilikuwa napata.
Okay, mi siishi hapa, nakaa mbali kidogo, lakini nimeachia caretaker huku.
Aha.
Lakini nimekuja juzi kulingana na vile nimesikia caretaker anafanyia watu. Sababu hata pesa yenyewe haikuwa nitumia. Unaona? So mi tukafuatana tukafuatana nikachoka naye. Sasa venye nimeanza kusikia ameanza mambo zingine zenye si mzuri, nikaamua kukuja huku sasa.
Okay, nikuulize huyu caretaker mulianzana wapi? Unajua mtu kutrust mtu na mali yako hiyo nayo ni
Unajua huyu caretaker ameishi huku kwa miaka mingi sana. Ameishi zaidi ya miaka 10 na. Unaona? Na mbeleni alikuwa anatuma pesa vizuri. Lakini of late ndio amekuwa akianza kutuma nusu nusu. Anatuma yes, lakini nusu nusu, nusu nusu. Nikimuuliza ananiambia gojea gojea. Na mimi venye niko na biashara mingi nikamwachia kidogo.
Okay, nikuulize that trust ulimtrust juu ya kukaa miaka mingi like hapa kwa hii plot.
Yeah, kitambo alikuwa mtu mzuri. Amebadilika tu juzi juzi.
Na kulienda aje?
Yeah.
Nini imembadilisha?
Okay, nilianza kusikia na hao wengine tenants wengine wanasema akipewa anawaitisha pesa kabla siku hazijafika. Mara anatusi watu kuhusu sijui maji, anapigania watoto. Sasa ndio nikaamua kukuja kujua ni nini inaendelea. Yeah.
Na nikuulize umesema umekaa muda wa miezi kama miaka 10
Yeah, amekaa hapa miezi kama 6 hivi hajalipa pesa.
hajalipa pesa.
Hajalipa.
Na wewe ulikuwa umemappoint kama caretaker.
Nilikuwa nimemappoint kama caretaker wa plot yangu.
Na mbona hujai shughulika maybe hata kumfukuza ama nini?
Unajua niko na biashara mingi, niko na shughuli mingi. Na ananiambia yeye ni mtu ananiambia tu nitakutumia nitakutumia, nimekwama kidogo kidogo hivi. Sasa mimi nasubiri tu. Si unaelewa ile maisha iko sahi.
Kweli.
Unamuelewa, anakwambia kuna watoto sijui nini nini. But sasa tabia ndizo zimenifanya nikuje hapa.
Tabia gani? Hebu niguzie.
Nilianza kusikia ako ni mchawi, sijui anapigana na watu wa ploti. Sasa nikaona amezidi. Yeah.
So ukaachana naye ama we
Na sasa nikajileta kwa ploti. Nikataka kujua ni kwa nini anafanya hivyo. Sasa kulingana na vile ame behave, ninampea muda ahame sasa.
ulikuwa umemwambia nani?
Yeah.
We, mimi nakwambia tumeona maajabu.
Yeah.
Unasikia maajabu? This is something sijui kama wewe mwenyewe umejukua ukijua ama umesikia fununu because huyu mama ametuhangaisha. Like kuna mtoto, kuna kijana yake anaitwa Jeff, sijui kama unamjua.
Yeah, namjua.
Unajua Jeff, eh?
Yeah.
Na kuna mwingine anaitwa Boniface.
Yeah.
Watoto wawili sijui na msichana mmoja.
Yeah.
Jeff alikuwa ameoa msichana anaitwa Nancy. Na Nancy akaenda akatala akakaa miaka 3.
Yeah.
Pesa yote alikuwa anatumia Jeff, anatumia Jeff, anatumia Jeff. Sasa huyu mama kutumia pesa yote Jeff na yeye hapatikani.
Yeah.
Sijui kama unajua hiyo ama maybe unajua mahali
Majirani wamekuwa wakiniambia. Yeah.
hapatikani na pesa yote alikula ya Nancy.
Anapeleka.
Now where the problem is, alienda na mtoto wa kitu 7 years wa Nancy, Maya.
Wanansi. Yeah.
So ningependa kujua ushaiona Maya ama ile time ulipatana ulimuona vipi according to how was he, how was she, sorry.
Okay, kulingana na vile nilimuona na vile nilikuwa nimepigiwa simu na majirani wakaniambia. So wakati nilifuatia hiyo story nikaona hataki kuongea, mi nikaamua kukaa mbali kidogo sababu unaona story za kuambiwa huwezi fuatilia na huwezi jua ukweli wa hiyo mambo. Yeah. So bado nafuatilia.
So mtoto that time, because I believe alikuwa miaka 3, 3 good years, eh? Ndo alikuwa amekaa na alikuwa ameachiwa nyanyake sasa huyu mama Jeff. So the moment tulikuwa tunakuja kutafuta mtoto ndipo tulijua, he, kwani huyu mama ni kama ni mchawi anatudushia mavitu mpaka hatu understand, because tulikuja na Nancy hapa, Nancy akapigwa kakavurugwa vibaya sana. Unaona, kaambia toka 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 toka. Na mimi sasa purpose yetu ilikuwa tupate mtoto tujue mambo iko namna gani.
Yeah.
Kuliendaje?
Okay, mi venye nilisikia hiyo story nikakuja nikaulizia huyo mama, Huyo na nini wenye nyumba hao wengine wanakaa na wao majirani. Wakaanza kuniambia huyu mama mfukuze huku, huyu mama mfukuze huku. Nikaambia huyu mama tumekaa na yeye miaka mingi na siwezi mfukuza tu hivi hivi. Nikifuatilia hii mambo nijue ukweli wake ndio nitaamua what next. Yeah.
So na wewe mwenyewe uko sawa?
Me I'm okay.
Najua sasa kulingana na zile vitu tunaona hatuamini anything.
I'm okay 'cause huyo mama nimekaa naye kwa plot miaka mingi. So sasa hizi ndio sasa mimi niko mbali.
Na tabia zake ulikuwa unazijua ama ulizijua lini?
Sijui sana. Unajua huwezi jua mtu ukiwa mbali sana. Yeah.
Na ile time umekuja, maybe umekuja hapa.
Huyo sasa nikikuja anakuwa mzuri kwangu. Yeah.
Lakini hukuwa unajua.
Mimi sikuwa najua, nilikuwa nasikia tu.
Ulikuwa unasikia tu fununu kwa majirani.
Nilikuwa nasikia fununu fununu wakisema hivi hivi, but of late ndio nimekuja kusikia kina story ya mtoto alipotea, sijui ni mchawi. Sasa ndio nataka niendelee na kufuatilia. Yeah.
So story yake ya uchawi umejua juzi juzi.
Nimejua juzi juzi.
Ama ni na uko online.
Ah, yeah, niliona kwa mtandao kitu kikiendelea kidogo kidogo hivi nikataka kufuatilia. Yeah.
Haujui story ingine hii plot.
Sijui story ingine.
Na because wewe ndio mwenye plot, nasikia iko na rooms mingi huko ndani.
Yeah.
Hizo rooms ndizo mtoto wako ama ziko vipi? Because sisi tulienda tukatoka na mtoto. After pastor aliomba akatukapata kumbe si mtoto, ni kitu ingine.
Unajua sasa venye mimi natembea huku sikai. Unajua ananikaribisha uzuri uzuri kwa roho safi. Tena ananizidikisha tu mimi naenda. But of late sasa venye nimesikia hizo stories nimeamua kukuja kufuatilia. Yeah.
Umempatia notice.
Nimempatia notice. Yeah.
Na umepatana na yeye latest.
Sijapatana na yeye.
Hujamuona na simu inapokea.
Ah ah. Tunaongea na simu tu. Eh.
Kuna fununu yote ya huyo mtoto kwenye maybe anaweza kuwa amepelekwa ama anaweza kuwa ameficha huko ndani?
Sijasikia yoyote.
Eh?
Sijasikia.
Hawezi kuwa ameficha huko ndani kwa rooms.
Sidhani. Sidhani.
Because tulikuwa tunataka kujua hiyo room iko na kama basi yako ndani ama hiyo ni spirit ama ulimpatia room aekange vitu zake ama nini.
Okay, kama mnashuku hiyo nyumba mnaweza ingia basi. Kwa ruhusa yangu kama mwenye nyumba, kama mwenye plot.
Lakini unajua hata tukiingia yeye ndio ako ndani. Ndio inaitwa.
Hapana. Si unajua tu utaingia tu ama utafute kama ni polisi hivi wachunguze. Yeah.
Na yeye tunamtoa wapi na amedisappear na
Nani huyu mama? Si nitamtafuta mimi kama sasa unajua si tunaongea na yeye. Yeah.
Mna communicate na yeye.
Si tuna communicate.
So hapa niko na mpango kama wewe mwenyewe mna communicate. I think you're the best person to help us. Si ni kweli? Tutatumia wewe. Si, anaona YouTube kweli sijui. Ama iko namna gani? Tutumie wewe, tumpate ndio tuweze kujua mtoto wako wapi. Niko sure ile maombi tumeomba mpaka mafans pale hivyo na pia pastor, as in I believe all is going to be fine
Yeah. I'm hoping so.
because this is, ushaiona this is too much.
Yeah. Nimesikia majirani wakiniambia hivyo. Huyo mama amekuwa too much now. Yeah.
And vile amekuwa akifanyia mpaka watu hapa nje hatufurahi pia sisi.
Yeah. Ni kweli.
Unaona?
Yeah.
So kama ni no, tunamuitaje? Mwenye plot.
Mwenye ploti.
Mwenye ploti, tafadhali tusaidie.
Yeah.
Tunataka usaidizi wako na asante kwa kutokea na kukuja hapa because kama si unajua mimi sijui, mimi nilikuwa nafikiria ni yeye mwenye plot.
Yeah. Hapana, yeye ni caretaker. Yeah.
Na ushaiona because nisikia sijui bwana ni kama alimtoa sacrifice ama nini. Ushaiona mwanaume kwa hiyo nyumba?
Okay, bwanake alikuwa kitambo nikamuuliza kwani mzee alienda wapi, akaniambia mzee alienda kazi nje.
Kazi nje.
Yeah.
Na uko na uhakika ama alitolewa sacrifice?
Sasa unajua huwezi ingililia boma ya mtu.
Kulingana na vile wewe uliona.
Yeah, venye nilishuku, kama alinidanganya but sikutaka kumuonyesha mambo mingi. Sikutaka story mingi cause atasema naingilia boma yake.
Okay, so wewe mwenyewe ulimu
Unajua mi kama landlady, mi haja yangu ni anilipe pesa. Vituko zake hazinini sana kwangu. Yeah, hazina maana kwangu sana. Cause huwezi chunguza kila mtu. Yeah.
Oh, na hawa tenants wengine wanasemangaje?
Ah, tena zingine unajua wengi wanatoka asubuhi wanarudi jioni. Tena wengine ni wanaume tu, ni vijana vijana. So hawashughuliki na mambo ya wamama sana. Yeah.
So, hey, yeah. Woo! Tufanye vipi?
Okay, wewe ukitaka kukuja kuchunguza kwake kwa hizo nyumba zote, mi nimekupea ruhusa. Kama nitakuwa
Siwezi, wewe siwezi enda kama huyuko and pastor hayuko, kitu ingine.
yeah, but
Nani mwingine? Na security kama wawili.
na huyo caretaker.
Because na huyo Boniface, huyo mtoto wake Boniface, because nilikuja kujua Boniface miaka 2 hajairudi huku nyumbani.
Yeah.
Na mimi sijui. Ulikuwa unawajua hiyo familia hivyo?
Yeah.
Ulikuwa unajua warudi nyumbani ama ilikuwaje?
Nilikuwa najua, but mi sikushughulika na alienda wapi ama wanafanya nini. Yeah.
Na Jeff.
Jeff nalisikia alienda Qatar. Yeah.
Kwa Jeff kazi yake Qatar, mara ako Kenya, mara anakula pesa because pesa yote ndio alikuwa anakula. Na kulingana na vile nimesikia, because hapa at least umeleta mwangaza kidogo. Umesema ulikuwa umempatia notice ya kuhama ama ya miezi 2.
Yeah, ya miezi 2. Yeah.
So anafaa kumaliza kuhama by lini? Ama inafaa kuwa, hebu niambie inafaa kuwa aje?
Okay, kama umeleta hiyo issue unaweza nini withdraw your notice ndio tuchunguze hiyo kesi tuifuatilie. Asihame tu na kesi ikuwe pending na hatutajua ameenda wapi.
Okay, so mtoto, na mtoto je? Juko sisi tunataka mtoto Maya, hako katoto kadogo.
Yeah.
Ndiko tunataka, itakuwaje?
Sasa labda niongee na yeye, nimpime, nione vile ataniambia, then nikupatie information.
I want to know the tactics that you are going to use ndio tujue tutasaidiana aje.
Yeah. Okay, unajua mimi kama mwenye ploti nitaongea na yeye, unaona? Labda nyinyi anaogopa ama sijui mliambiana je na yeye. Mimi nikiongea na yeye nisikie vile ataniambia, nitakupatia information then tujue what next.
Okay, information alikuwa ametupa sisi kama online media, alikuwa hataki anything to do, ajui mtoto. Ukimuuliza mtoto ni nani anaruka story. Ukimuuliza na Nancy, tukikuja na Nancy anamvuruga. Sisi vile ametuka ametuhangaisha na hizo mashetani zake, mara o mara nini. Like that is what, okay, we pray and we believe, but imani ni kitu ya maana, si ni kweli?
Yeah. Sana.
Lakini sasa kuingia kwake hapo ndipo kuna shida. Juu wewe mwenyewe at least wewe ndio ulijenga hii ploti, ni wewe unaijua in and out.
Yeah.
So ndio maana nilikuwa nakuuliza kwa hiyo nyumba zake, because sijui ni nyumba mbili ama tatu ako nazo. Hiyo ya pande ya juu, kwani kuna rooms ngapi? Because tulienda tu kwa room mpaka ya 7, nikashangaa ni yeye amejenga hizo room ama hizo ni room imaginary ama ni zake zake za kishetani yake, ama unajua sijui.
Hujui.
So ndio maana nauliza ni nini hizo ama what is there?
Okay, unajua hata mimi sasa, okay, venye mimi namjua sijui ndani kwake sana. Unajua ukiona mtu nje huwezi jua ndani kwake ndani. Lakini ukitaka tuende na wewe tukajue ni nini iko na happen huko. Mimi kama mwenye ploti naweza kukupeleka.
So hizo room ni za ukweli kweli?
Sidhani ni za ukweli.
Okay, wewe ulijenga room ngapi?
3.
3.
Yeah.
So hizo zingine 4 ni zake.
Hizo zingine hata sijui hata mimi. Labda niingie huko ni mwenyewe nijione.
Ha?
Labda niingie nijione.
Wewe ulijenga room 3 lakini yeye ako na room 7.
Yeah. Unajua hii Kenya mambo ni mingi inaendelea.
Na umesema bwana ulidanganywa alienda majuu.
Mbona aliniambia alienda kazi nje? Yeah. Na sikutaka kufuatilia sababu sasa huwezi fuatilia maisha ya mtu. Wewe bora ulipe pesa, hiyo ingine unaachana nayo. But sasa hiyo kesi za mtoto ndio tutafuatilia.
Mama Joy, mko pamoja na yeye, mna work pamoja na yeye ama nini?
Hapana, mi hata sikujangi huku. Ni vile nimekuja venye nimesikia hizo stories zikiendelea nje. Mi sikuji kabisa kabisa kwa sababu nilitrust hiyo mama na pesa yangu na plot yangu. Naona?
Mama Joy, unajua tunataka ukweli.
Ni ukweli. Ni ukweli. Sababu hata nikimwambia ahame kama hatujapata huyo mtoto, sasa hiyo mtoto atapotelea hivyo.
Ndio. Na yeye mwenyewe anataka kuhama.
Ama wewe unaona aje? Mwenyewe hataki kuhama.
Ama hajaifika hapo.
Haijaifika hapo. But venye nilimpea notice ndio akajua sasa hapa imekuwa serious. Yeah.
Mama Joy, what you are going to do, sisi kama team yuzzycomedian, we want your help and tunataka tupate mtoto akiwa salama na akiwa fresh, si ni kweli?
Yes. Yeah. Kweli.
So what you are going to do, director, we are going to use you, tutakutumia. Ulikuwa ndio umesema ndio mna communicate, umpigie simu ama ujue vile mtapatana.
Yeah.
Then sisi kama team either we hide the cameras ama we'll find a way to get her, because sahi niko sure she's powerless according to ile maombi tumeomba pia mafans pale, hana nguvu hata kidogo in Jesus name.
Yeah. Yeah. Amen.
So tunataka tumpate, hatujui mahali yako, hatujamuona. Amepotea, amedisappear, lakini tuko na imani tutampata, si ni kweli?
Yeah.
So please, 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 reason, please, tunaomba tu kwa moyo
Yeah.
kuwa nasi. Wewe kama landlady ama mwenye ploti, tuonyeshe.
Yes. Yes.
Wewe ndio unajua ploti yako iko na kona ngapi, ndio unajua ploti yako iko na rooms ngapi.
Yeah. Sure.
Wewe unajua kila tenant kwa hii ploti, na pia umesema hajakulipa miezi kama 6, na pesa pia za tenants wengine hajalipa.
Yeah. Ni kweli.
Mpaka tunashuku hao wenye wako ndani ni tenants kweli ama ni vitu zingine ziko.
Ni tenant. Unajua sasa wao wanajua wakipatia caretaker ambao hawanijui sana. Wao wanajua caretaker. Sasa mimi na deal na caretaker, si deal na wengine.
So amesema hata hiyo pesa yako tunataka pia upewe.
Ni sawa.
Unanipata?
Yeah.
So naomba tu tusaidie tafadhali.
Ni sawa.
Sawa sawa.
Ni kweli.
Twende. Alexa, uko sawa? Uko fresh? Twende basi. Because we need to yeye ndio unajua plot zote na kila kitu yenye ina happen kwa plot, yeah?
Yeah. Ni kweli.
Yeah.